Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya. Huyu hapa si mwingine bali ni ERIC OMONDI. ERIC OMONDI bwana amezua jingine tena jipya. Na this time around ni kwamba ERIC OMONDI bwana amekuja kumsalimia au kumtembelea mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kama ulivyoona ni kwamba kulikuwa kuna zile picha na video ambazo zimesambaa zikimuonyesha ERIC OMONDI akiwa yuko na Harmonize wakiwa wanacheza basketball na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kumekuwepo na video tofauti tofauti ambazo zinawaonyesha wawili hao bwana wakiwa wanafanya vitu tofauti tofauti kama ku have fun. Tumeona wakiwa wanashindana katika swala zima la kupimana ubavu, kupimana misuli, kwa sababu nafahamu kwamba ERIC OMONDI naye pia siku hizi amekuwa mtu wa mazoezi na Harmonize naye pia tunamuona kila mara yuko gym kwa ajili ya kufanya mazoezi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo basi walikuwa wanapimana misuli na vitu vingine kama hivyo, kama vile ku have fun kwa namna moja au nyingine. Lakini all in all, mwisho wa siku tumeona bwana mambo yakiwa yameenda sawa. Wamepimana misuli, Harmonize amemshinda Eric, lakini Eric alikuwa yuko pale kwa ajili ya kufanya masihara. Kama unavyofahamu kwamba ERIC OMONDI bwana ni comedian maarufu sana Afrika Mashariki hii, akiwa anatokea pande za Kenya. Lakini swala zima au swala main reason ya ERIC OMONDI bwana kuingia Tanzania na kwenda pale nyumbani kwa Harmonize Konde Gang Village ilikuwa ni kwa ajili ya kuna project ambayo inakuja hivi karibuni kati ya ambayo pia itamhusisha ERIC OMONDI, vile vile itamhusisha pia Harmonize Konde Boy. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize bwana ameweka posters ambazo zinaonyesha kwamba kuna show ambayo Harmonize atakuwepo, na hiyo show bwana Harmonize ameifafanua, ameielezea vizuri, na hii kitu bwana imekuwa ni mutual. Tumeenda pia tumepita katika page ya ERIC OMONDI pia the same thing applies, tumekutana na hiyo hiyo poster kwa ERIC OMONDI. Lakini ERIC OMONDI pia kama tunavyofahamu ameweka masihara mengi, ameweka pale vitu fulani hivi kama vile alikuwa anatania. Nitakusomea pia posta ya ERIC OMONDI, lakini tukianza na ya Harmonize, Harmonize ameposti na hiyo picha ambayo inaonyesha pale Africa Moja Concert. Hii ni concert mpya kabisa ambayo itafanyika hivi karibuni, itakwenda kwa jina hilo la Africa Moja Concert, ambapo hii bwana itamshirikisha Harmonize ambayo itafanyika siku ya Saturday ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi tarehe 30 April, kuanzia majira ya saa 6, of course saa 6 mchana kama sikosei. Lakini hapa wameandika kwamba featuring Harmonize also performing, alafu akaandika hapa chini kwamba hapa chini wakaendelea kuweka maelezo, imeandika kwamba Emma Jalamo atakuwepo pia, Maima atakuwepo, Ben Gatie atakuwepo, Lesasa Joker atakuwepo, Lazara itakuwa hyped by ERIC OMONDI, Idi Ocheng, itakuwa ni live spin policy, DJ Asha na watu wengine kibao. So hii bwana itakuwa ni exclusively at KICC Nairobi, Kenya. Bwana hii show itafanyika kule Kenya na ameandika kabisa pale mpaka viingilio, wadhamini watakao kuwepo na vitu vingine kama hivyo. So ni show ambayo main act itakuwa ni ya Harmonize. Harmonize amepata nafasi ya kwenda kuperform Kenya katika hiyo show ya One Africa, Africa Moja concert ambayo itafanyika huko Kenya, atakuwepo alongside na ERIC OMONDI. So ERIC OMONDI alikuwepo kwa ajili ya kumtembelea Harmonize kwa ajili ya kupata chemistry kidogo na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hivi karibuni tu watakuwa wakifanya kazi pamoja. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanaona tu kwamba ERIC OMONDI akiwa na hangout na Harmonize pale Konde Gang Village, wakiwa waelewi kwamba nini hasa kinaendelea, lakini ni kwa sababu ya hiyo show. Lakini ukiachana hayo yote, tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana ERIC OMONDI bwana alikuwa yuko karibu sana na Diamond Platnumz, lakini sasa hivi kwa vile ndo hivyo tena anafanya kazi na Harmonize, kwa tunamuona ERIC OMONDI bwana yuko pia close na Harmonize this time around, ambapo pia ni kitu kizuri vile vile. Lakini pia ukiachana na hayo yote, Harmonize pia ameweka hapa ujumbe wake kuwahamasisha Wakenya wasogee siku hiyo ya tarehe 30 April katika hiyo show, ambapo ameandika kwamba Kenyans promoter, stop this, yes I'm coming, I'm coming but I don't really like this. My brother ERIC OMONDI ni mkubwa kuliko Harmonize kwa ulimi hata kwenye sanaa, kwa umri hata kwenye sanaa, sorry, kwa umri hata kwenye sanaa.
Kaanza yeye miaka mingi kabla yangu, kwa nini mumweke kwenye kapicha chake kadogo kama unakuja kufanya usafi, kama anakuja kufanya usafi hapo KICC Stadium? Sisi ni wamoja, hatuwezi kukuzana kwa kuwakandamiza wengine, especially legend kama my brother ERIC OMONDI. You guys make another one, I will post, not this one. Nairobi on tarehe 30 mwezi wa 4, akaandika akaweka pale emoji za tembo. Kwa hiyo Harmonize naye pia hajapendezwa na hii issue ya Harmonize, yeye kawekwa kwenye picha kubwa, alafu ERIC OMONDI amewekwa katika kapicha kadogo, utadhania kwamba Harmonize anaenda kuperform alafu ERIC OMONDI anaenda kufanya usafi. So ERIC OMONDI naye pia amerespond katika Insta story yake, ameandika hivyo hivyo kwamba Kenyans promoter stop this, yes I'm coming. Okay, amerudia ile posti ya Diamond Platnumz. So ni vitu ambavyo sorry, posti ya Harmonize Konde Boy. So ni vitu ambavyo tu kama vile utani. Harmonize pia amekuwa mcheshi na vitu vingine kama hivyo, na amedai kwamba amegoma hiyo hata posti katika ukurasa wake wa Instagram mpaka wabadilishe, wamweke ERIC OMONDI pia katika picha kubwa, asimweke Eric katika kapicha kadogo, utadhania anaenda kufanya usafi pale KICC pale nchini Kenya. Bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hilo. Hapa kuna post hapa imewekwa ambapo kuna mtu hapa habari trending, huyo ameandika kwamba Harmonize amewajia juu waandaaji wa show nchini Kenya baada ya kuweka picha ndogo ya comedian ERIC OMONDI kwenye tangazo la show yao. Harmonize anaamini kwamba Eric ni mkubwa kuliko yeye, hivyo anataka apewe heshima kwenye bango hilo. Bwana, hayo ni hivyo ni vitu ambavyo amevifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. Lakini pia kama nilivyokuelezea ni kwamba walishindana kidogo kupima misuli ambapo Harmonize alimshinda ERIC OMONDI, lakini moja kati ya wasanii kutoka Kenya tunamfahamu anaitwa Khaligraph Jones. Ukizungumzia watu ambao wanafanya mazoezi au watu ambao wana misuli, basi Khaligraph Jones bwana ni moja kati ya mbavu za kule Kenya. So Khaligraph bwana, kuna mtu hapa amepost akasema kwamba huyu ni official mtani, ameandika kwamba baada ya kumshinda ERIC OMONDI sasa tunataka pambano la Khaligraph Jones wa Kenya, mpo tayari? Ameandika hivyo. Huyo ni official mtani. Lakini pia vile vile kama nilivyokuelezea kulikuwa kuna hiyo video.
And I do respect you, my brother.
Hiyo ni video ambayo Harmonize alikuwa anapimana misuli sasa na ERIC OMONDI. Hebu sikia.
And I do respect you, my brother.
Thank you, man.
But this battle you're trying, I don't think you're gonna win. Sidhani kwa sababu, bro, you can see, bro. How do you wanna fight?
Bro, bro, let me tell you one thing.
How do you wanna fight me?
Acha nikwambie kitu moja, bro. Kitaeleweka.
Are you a Felician?
Don't try this at home. Shame is on you.
Yeah, so hivyo ndio vitu ambavyo walikuwa wanazungumza kidogo pale ERIC OMONDI pamoja na Harmonize wakati wanafanya kushindana. ERIC OMONDI akawa anakwepa kwepa. Unafahamu kwamba ERIC OMONDI bwana ni comedian, kwa hiyo alikuwa anafanya vituko vingi sana, lakini all in all, the main reason nimekuelezea hapo awali, lakini kulikuwa tu kuna hayo mashindano.
And I do respect.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea na ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana na ni sehemu nyingi sana kiukweli zimesambaa sana hizo video. Pia vile vile hizo habari za Harmonize kuwagomea kuposti ile posta ya tangazo la show ya kule Kenya mpaka wabadilishe muonekano wa ile posters ambao ameweka picha ya ERIC OMONDI ndogo akidai kwamba amemweka ERIC OMONDI ameonekana kwenye kipicha kidogo kidogo kama vile anaenda kufagia pale katika ukumbi huo wa KICC kule nchini Kenya. So hivyo ndivyo ambavyo imetokea. Aidha vile vile Harmonize amewataka waandaaji hao kama alivyokuelezea watengeneze posta nyingine ili aweze kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.